Karibu kijana, karibu, karibu.
Mganga, mimi na shida kubwa yani inaonisumbua ndani ya moyo wangu, inanikereketa hata mtaani nashindwa kukaa vizuri. Kwa ajili ni mwanamke nimeachana naye juzi tu, sasa hivi akitembea ananawiri, anapendeza. Sasa mimi sitaki.
Sema shida yako kijana, sema yako.
Shida yangu Moja tu, nataka umfanye awe kama vile kinyago cha mpapule, akitembea mtaani asipendeze pendeze, asimpende watu, yani hata kile makeup ile inachuruzika isikae, nywele zake ziwe kama vile zinachawachawa hivi, Alafu na ile wanaitaga nini ile nyuma nyuma, akiwaga na wanawake wa siku hizi anazigwa hivi, nataka ile pasi sasa unalipunguza kichawi zaidi mganga.
Tawile kijana. Tawile, tawile.
Kwa hiyo mimi shida yangu ndio hiyo, simpendi sasa hivi mwanamke anamchukia. Tatizo anavyopendeza pendeza ndo ananiumiza roho.
Oh my God.
Ah, jirani.
Na kuniambia wewe mganga.
Achana nayo mambo. Hizi ni mishe za mjini, sawa? Kila mtu anaishi anavyojua yeye. Kumbe jirani na wewe kwenye mambo haya upo eh?
Ah, wapi jirani, mimi mwenzako shobo zangu tu, nimeingia Instagram nikaona jina Bibi Ndembo, nikachukua tu nami niko najaribu jaribu, lakini sipo jamani jirani.
Kwa hiyo jirani, wewe ukimwona shoga yangu anapendeza hupendi, si ndio?
Ah, kaa sijasema hivyo jirani mwenzako.
Sasa hili linafika zima zima nalibeba kama nimebeba jeneza, ndani kuna maiti.
Ah, jirani, mimi na wewe tena, yaani majirani wema tunasaidiana kwenye shida na raha.
Stop, kadi tatu shoga anajikuta sifuri sita. Fanya kama unaniona.
Nakuomba basi jirani, hii iwe siri yetu mimi na wewe.
Siri which? Siri what? Ah, jirani. Tawile.